Hello people, kama kawaida ya TWM Roni Nyombinyo mitamboni tena kama kawaida yangu mwanangu. Kama unavyoona nipo na blaza yangu star mkubwa sana hapa kwetu, tunamjua kwa majina yake Apolite Thomas sana. Inakuwaje blaza?
Kama kawaida.
Kwema?
Fresh.
Unyama ni mwingi kaka.
Alhamdulillah, Mungu ana bless.
No, pendeza na upiga mwingi blaza.
Amna uongo.
Kofia imeendaje bwana?
Kofia mimi nimenunua 20,000.
20.
20,000 ndio.
Asante sana. Vipi t-shirt ya unyama sana?
Hii t-shirt inajulikana bei yake. Hii t-shirt inajulikana kila mtu. Hizi hapa zinaanza kwenye 40,000, 30 unachukua.
Asante sana blaza. Tumeona umetoa kigongo kipya zaidi sana na nimeona mle ndani umepiga kilugha yani cha nyumbani kile. Mashabiki walikipokeaje?
Mashabiki walipokea nyimbo vizuri. Mimi namshukuru Mungu, mashabiki wangu wananipenda na wananijali kile ninachokifanya kwao, wanaona kama ni thamani kubwa. Kwa walipokea nyimbo vizuri na mimi mwenyewe nilifurahi yani walipopokea hiyo nyimbo. Kwa najivunia wao.
Asante sana.
Yeah.
Unajivunia sana kuwa na mashabiki ambao wanakufuatilia kila engo.
Yeah, of course. Mshabiki anapokusupport katika kazi, inaonyesha jinsi gani anavyothamini kazi yako. Kwa mshabiki yule wa mbwembwe tu akusapoti, kidogo inakuwa na kukata, lakini mashabiki wangu wananipenda kile ninachokifanya hata kama ni kidogo fresh, wanasupport hivyo hivyo.
Asante. Apolite yule wa zamani ambaye tuliyemjua kabisa Thomas, na sasa hivi naona yupo tofauti sana, amechange. Vipi, kuna kitu ambacho ulifanya baada ya wewe kutoka kwenye ile engo yenu ambao mlikuwa nyote watatu ambao mlikuwa napiga wimbo? Pia naona upo tofauti sana na zamani, shida nini blaza?
Unajua harakati zipo tofauti tofauti. Nafikiri tukiegemea sana kwenye mziki kuna vitu vingine tunakuwa tuna lose.
Asante.
So umenielewa? Lakini mziki ndo kitu chetu na kipaji ambacho Mungu ametuwezesha. Kwa ina maana inabidi tukimiliki, yani tufanye vyovyote vile ili mradi tu tupate kipato, tufanye hichi hivyo hivyo. Lakini mimi sio kwamba nimekuwa tofauti. Apolite ni yule yule kwa sababu ni Osama. Lakini kitu Bin Laden. Lakini kitu ambacho labda mashabiki wangu wamekimisi ni kwamba nakuwa kimya kwa kiasi. Maybe naweza nikadondosha nyimbo moja afu ikachukua miezi miwili nisidondoshe nyingine, afu wanakuwa na miss, Apolite vipi, mbona toi hivi na hivi, moja mbili tatu. Lakini Mungu amebless sasa hivi. Mimi nachoamini waga na wahaidi tu siku zote, bana nitatoa, nitafanya hivi, itakuwa back to back. Lakini sasa hivi appreciate, mambo ni mazuri, Mungu ameniwezesha, mambo yatakuwa konki master. Yeah, of course.
Hapo hapo blaza. Tunaona wewe unapotoa wimbo, yani uoga muda wako sana uoga unakaa kimya sana. Hiyo kitu pia uoga inatokana na nini? Tungetaka kujua sisi ambao tusiojua kiundani zaidi.
Mimi na miradi tofauti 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 na muziki, lakini siwezi kuiongea mbele ya kamera. Yeah, lakini na vitu vingi ambavyo vinanisumbua kwenye akili kwa sababu ukiangalia familia inanitegemea, ya madogo nini kitu kama hicho. Kwa kuna vitu tofauti tofauti tunavyovifanya na tofauti na hivyo napenda muziki. Ya maana muziki ndo mimi, yani ukiniona mimi unaona muziki yani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba for now I'm coming back. With Apolite I'm coming back.
Asante.
Yeah, kwa hiyo mambo yatakuwa makubwa, miradi itakuwa make vyuma vitadondoka.
Vitendo zaidi.
Vitadondoka. Kwa hiyo mimi nawaomba mashabiki zangu mnisupport na mambo yatakuwa mazuri sana.
Asante sana. Kwenye hii game ya mziki ambayo tupo nayo sasa hivi blaza. Kuna madogo ambao wanakuja zaidi sana, wanaitwa vibration. Okay. Hawa madogo tunaona wanakuja kwa kishindo kikubwa sana. Hawa madogo kwanza unawapatia pointi ngapi kama wewe wa zamani zaidi?
Mimi sio wa zamani, madogo niwatengeneza mimi.
Kabisa.
Kama una kumbukumbu, mimi ndo nimewatengeneza madogo mpaka wako pale.
Asante, asante, asante.
Ya mimi nawasupport madogo mia mia. Kwa sababu gani? Mimi napenda madogo wanaotoka wafanye kitu kizuri. So umenielewa? Kwa wakifanya vile mimi mwenyewe ndo watengeneza, nasema najivunia kwamba madogo zangu ndo watengeneza wanafanya vizuri. Mimi mwenyewe nakuwa nakaa nasema kweli kitu ambacho natengeneza kinaonekana hivi kinakuwa kikubwa.
Kitu inaenda.
Kwa mimi naji feel fresh yani kitu kama hicho.
Asante.
Kwa nawapa mia mia, muziki wako uendelee, muziki wao uendelee kukua na wafanye vitu vikubwa vikubwa tofauti na wanavyofanya sasa.
Kwa hiyo kiundani zaidi sana, wewe ndio uliwachomesha wale madogo ili waive vizuri.
Ni kwamba nilifanya nao hadi nyimbo, lakini kwa bahati mbaya hizo nyimbo hazijatoka. Itoka moja ambayo inaitwa Sina Time. Sina Time nafikiri wenyewe wanaijua, lakini kuna nyimbo nyingi zilikuwa kama 4 kama 5 hivi. Tulifanya moja kwa Tusei, Nyingine sijui tulifanya kwa Fire kama unamfahamu producer Fire.
Nampata.
Yeah, of course tulifanya nyimbo hizo, lakini kwa bahati mbaya zikawa hazijatoka. Lakini kiukweli niseme kwamba Madogo na wasupport wanafanya kazi nzuri na wanajua wanachokifanya.
Asante.
Kwa of course nawapa 100 100. Yeah.
Asante sana. Nikutoe kwanza kwenye mziki sasa hivi. Tukiangalia mechi zako zile, unajua kiuni zaidi. Mechi zako zile uwaga unatumia salama au uwaga unatumia kwa kinga blaza? Tueleweshe.
Mechi.
Yeah.
Mechi unajua kuna wanawake bro.
No.
Unajua mechi zipo tofauti tofauti.
Asante.
Lakini mimi sio mtu, mimi sipendi sana hivyo vitu. Sipendi sana hivyo vitu kutokana kwamba ndio watu wanaweza kaona Mnyamwezi kwamba mshikaji anapenda hao mambo sana, lakini mimi sipo huko sana.
Basi neno moja kwa wale ambao wanafanya hivyo vitu alafu hawatumii kinga nini?
Mimi najiheshimu. Unajua mimi nikupige story fulani hivi. Kuna mwanamke mimi nilitoka naye kimapenzi. Mkali, hatari sana mwanangu nakwambia. Nilienda naye mpaka hoteli tuliopanga nini, nikaingia. Mkali kinoma, usichukule kawaida.
Kali sana. Naona.
Kaingia naye nini Kinyamwezi, kakaa, kapoa, tukafanya mechi. Mimi nilivyomaliza tu kuna koga ile system ya kumaliza.
Yeah.
Mimi nikasema hivi, kwa nini nimemleta huyu mwanamke huyu ndani? Nikaanza kujutia yani. Afu nimempa mpunga ujue.
Left tena.
Sikufanya chochote tena, nikaa nimekausha. Kwa hiyo unavyomuona mwanamke hivi mzuri, Nyamwezi ameng'aa, sio alivyo ndani brother, tofauti.
Asante.
Kwa ndo hivyo.
Asante.
Vijana waache tamaa, waache tamaa, watulie, waache mambo ya kisenge kisenge, watulie, wafanye kazi.
Asante sana. Pia tunaingia kwenye mziki. Hiyo ilikuwa tu kionjo tu zidi afya yako wewe ambayo usiyetumia kinga. Ningekuomba zaidi sana ukifanya haya mambo, tumia kinga itakusaidia. Bana, tukiingia kwenye mziki naona ulikuwa natoka, lakini kuna vijana wawili ambao umewaleta nje hapa. Hawa vijana hatujui kama ni wanamziki, je, au ni marafiki tu umekuja nao au la? Tuambie, tueleweshe vizuri.
Vijana wanaimba, wanaimba mziki mzuri, mziki mzuri sana. Kwa hiyo hao ni wanamziki, sio marafiki, ni wanamziki wanaimba. Ya kikubwa ni kwamba siwezi kuongea mambo mengi. Mashabiki inabidi wawapokee kabla hawajawaona, wawapokee, lakini nafikiri watawaona. Ya, na wenyewe watajitambulisha kwamba wanaitwa nani hivyo ya. Lakini wanaimba mziki mzuri.
Wanaimba mziki mzuri.
Yeah, of course.
Asante sana. Ni wa hapa hapa au ni wa nje hapa?
Ni wa nje. Ni wa nje lakini nimewaleta.
Ni wa nje. Asante sana. Yeah. Vipi, unapanga kuwasajili ama?
Kwenye usajili siwezi kutia wazi sana, lakini kuna plani za nyimbo ambazo tuko nazo mezani, tusha record, lakini Mungu akibless tunaanza kudondosha video baada ya nyingine.
Ndio. No. Asante sana. Bwana, tunaenda kwa hao majamaa wetu ambao bla zetu ametuletea. Ni wapya zaidi sana. Ningeomba sana muwapokee. Bwana, inakuwaje ndugu yangu?
Fresh wangu.
Welcome nyumbani.
Yeah, asante sana.
Karibu sana.
Thank you, thank you.
Wale ambao kwa mara ya kwanza kabisa kukujua kwenye media na kukupata kwenye hii media yetu TWM. Kwanza wangetaka kujua majina.
Mi kwa majina naitwa Valatize Valadi Valade. Yeah, natokea Nyarugusu kijijini. Yeah.
Ndio nyumbani.
Of course, yeah, mi ni msanii wa Bongo Flava. Yeah.
Asante. Kwanza kabisa tungepata Apolite Thomas ulikutana naye wapi?
Kwanza kabisa mi nilikuwa nafanya vitu, natupia clip tofauti tofauti kwenye TikTok. So baada ya muda kaniona akasema udogo naweza nikampush kwa namna moja au nyingine, umeona? Kwa aliona kipaji changu akasema udogo nikifanya naye kitu mambo yanaweza kawa fresh. Yeah, tulikutana TikTok, yeah, ndo tukafahamiana, yeah, ndo for this time niko naye hapa.
Mkaanza chat kule.
Yeah.
Asante sana. Kwa mara ya kwanza kabisa kukutana na Apolite Thomas, ulizani ni mzungu kutoka wapi?
Kwanza mimi binafsi nilifurahi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuja kama surprise, kama surprise.
Asante. Surprise.
Nilienjoy, yeah, nilienjoy sana. Yeah.
Asante sana. Na pia una kipi cha kuwaambia watu ambao wanakutazama sasa hivi na pia mashabiki wale ambao watakao kupokea kama ndugu yao sasa hivi?
Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba wanipokee kwa mikono miwili, wanipokee mi Valatize. Of course kuna kitu ambacho tunakiandaa, I think siwezi kuongelea hapa, lakini ni bonge la ngoma, yani ni bonge la sumu.
Asante.
Yeah, of course kitakuwa kitu kikali sana na watu mpokee kitu kizuri. Yeah.
Hiyo itakuwa ni collab pamoja na Apolite Thomas au ni wewe mwenyewe?
Of course itakuwa ni collabo.
Itakuwa ni collab.
Yeah, ni collabo. Yeah.
Asante sana. Tukienda kwa upande wa kushoto wa blaza yetu pale, amechili, ametulia sana. Mnyama Mnyamwezi, inakuwaje ndugu yangu?
Safi mwanangu.
Mambo ni sawa?
Fresh.
Karibu nyumbani.
Asante sana.
Mnyama ni mwingi kaka.
Kama kawaida, kama kawaida.
Kwa majina wale ambao wasiokujua wakuite nani sasa hivi?
Ya, kwa majina naitwa Vipers TZ, nyani mweusi aka Black America, yani kunguru wa Marekani. Ya.
Kunguru wa Marekani.
Ya.
Tunawajua sana nyinyi.
Asante sana.
Waoni wa mtaani wale nini?
Oh, sio mbaya, sio.
Asante sana blaza yangu. Ningeomba kwanza tuambie kidogo ulikutana na Apolite wapi na mlivyokutana, kitu gani ambacho alichokogei kwanza kama zawadi?
Ah, I say mi blaza nilikutana naye mtandaoni. Ya, bahati nzuri kukutana naye mtandaoni. Kufuatilia sana, nilipofuatilia sana nikawa namfahamu. Ya, tulivyo chat naye mi kwa sababu yeye kazi anayoifanya mimi kazi anayoifanya ni hali sawa. Akasema sio mbaya, anaweza kanipush kwa sababu sisi bado tuko chini. Ya, anaweza kanipush. Ya, hapo nijisikia vizuri sana.
Asante.
Ya.
Kwa uimbaji wako unatumia uimbaji gani? Pop au unatumia R&B?
No, natumia zuku.
Zuku.
Ya.
Ndio ambao unatumia uimbaji wako, ndio umeona huu ndio utanifaa.
Afadhali, ila huwaga naimba vyote, naimba zuku, naimba mapiano, ya, kila kitu nagonga.
Kwa nini usitumie Bongo Flava?
Ah. Yani ndio hivyo tu, yani nagonga hivyo.
Ndio ambayo imekupendeza.
Ya.
Asante sana kwa mara ya kwanza kabisa kuonekana huku kwetu na kuwa pamoja ya Apolite Thomas ukiwa naye. Kwa maana mpaka sasa hivi tutaanza kuwaona naye, unatembea naye sehemu yoyote ile. Una lipi kwanza la kutuambia na kitu gani ambacho utakutupatia kama kionjo sasa hivi?
Ase. Mi kwanza cha kitu kikubwa najisikia furaha sana. Ya, na napenda sana kujulikana kambini na Nyarugusu pia. Yani napenda nifahamikane pote, yani maana kitu sana. Ya, napenda yani waga napenda huko nifahamu na kule nifahamu. Na waga napenda kufanya kitu kizuri. Ya.
Tunajua kaka yetu anapendaga sana discipline. Vipi? Kile ambacho anachokitaka mtakuwa nacho?
Ah, ya. Nagonga tu.
Mtagonga kama kawaida.
Ya.
Asante sana. Ebane, labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watu, neno la mwisho turudie kwa kaka yetu Apolite Thomas.
Sasa mimi ninachopenda, napenda sana kuambia mashabiki zangu pia kitu kikubwa tu watupe support, tunataka support kutoka kwao kwa sababu bila wenyewe hata sisi hatuwezi tukafanya kitu chochote kile. Tunasubiri support kupitia kwao. Kwao wenyewe ndio support kubwa. Asante sana.
Asante. Ebane, ulikuwa nami mwanzo mwenga. Tunaenda kufunga kipindi namna hiyo kwa blaza yetu Apolite Thomas. Kwanza blaza, tunakushukuru sana kwa kutuletea watu wapya ambao sisi hatuwajui, lakini tumewajua kupitia wewe. Tungeomba zaidi sana, tunashukuru. Na lipi la mwisho ambao unaweza ukawaambia mashabiki zako na pia watu ambao wanakufuatilia kwenye interview hii exclusive?
Unajua wanapotokea watu wapya kama hawa afu wana vipaji na wanaomba sapoti kwa binadamu ambao ndo sisi hapa, inabidi tuwasupport au vipi? Unaweza ukakataa mtu usimsapoti kwa kumuona hivi tu ukasema siwezi kumsupport au vipi? Lakini kumbe ana kitu kikubwa ambacho wewe kinaweza kukujenga. Vijana wana kazi nzuri, mtazisikia na mtaziona, na wanaimba nyimbo nzuri. So umenielewa? Kwa hiyo mimi naomba watu wawekeze. Kama kuna mtu atatake attention ya kutia kiwango cha hela, basi aje aweke, kwa sababu sitomwangusha. Na tofauti na hivyo ni kwamba vijana, mtu yeyote atakayempenda anione mimi, kwa sababu kazi labda naongea ongea sana, kazi hawajazisikia, lakini wataona kazi. Kikubwa ni kwamba vijana wawasapoti na wafanye mambo makubwa. Nafikiri yupo Viper na Varatize, mimi namuita Tize, kiufupi namuita Tize, kitu kama hicho. Ni vijana wanaofanya kazi vizuri. Lakini blessing tu kwa brother Yasini, ni brother yetu ambaye anatupenda na anatujali, anatuheshimu, anatupush katika kila engo, kwa kitu kama hicho. Mimi naitwa Osama Bin Laden, okay, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga Le Marshal.
Hatari sana. Appreciate sana blaza. Eh bwana, ulikuwa nami mwanzo mwenga, anaitwa Ronny Nyombinyo aka Kantu Dede kutoka uwanja wa TWM Tajiri wa Moyo TV. Tulikuwa na Apolite na kesho tutakuwa na wewe ambaye unaniangalia hapo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.